Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu.
Makofi mkutano. Makofi mkutano.
Familia zetu leo zahitaji zimwone Yesu, tunaziacha nyumbani wapendwa, zitamjua Mungu lini? Familia zetu leo zahitaji zimjue Mungu, lakini cha kushangaza twenda wenyewe tunaziacha nyuma.
Hilo lilikuwa ni kundi la kwanza.
Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu.
Kundi la pili liko hapo nyuma.
Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu.
Jamani, mkutano, makofi jamani.
Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Musa akamwambia Farao, tunataka kuondoka sisi. Farao akamuuliza Musa, mnataka kuondoka na nani? Musa akamwambia Farao, tunataka kuondoka sisi. Farao akamuuliza Musa, mnataka kuondoka na nani? Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu.
Familia zetu leo zahitaji zimwone Yesu, tunaziacha nyumbani wapendwa, zitamjua Mungu lini? Familia zetu leo zahitaji zimjue Mungu, lakini cha kushangaza twaenda wenyewe tunaziacha nyuma.
Tutaondoka na watoto Tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasikia wimbo wetu mkuu wa kambi, kisha baada ya hapo tutapata ombi.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hiyo namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Nakaribisha ombi.
Bwana mtakatifu, mtakatifu, hata masaa umetufikisha salama, umetubariki, ubariki sabato ya leo, ulinde tuongoze hata sisi watoto, kwa jina la Yesu, amina.
Makambi ya watoto mtaa Muheza 2025. Makambi ya watoto Muheza 2025. Tunamshukuru Mungu kufunga makambi. Tumejifunza vitu vingi, lakini tumekuja na vitu vichache, mtusikilize. Tunakaribisha 0 hadi 12, 1 hadi 3.
Sehemu ya mwili wangu: kichwa, masikio, macho, pua, mdomo,
Ni 0 hadi 3. Tulijifunza kujua sehemu za miili yetu, lakini pia tulijifunza kuchora wanyama. Wazazi waone. Tulichora wanyama wale ambao wanatumika katika sadaka ya kuteketeza. Kama mnavyo picha hizo, msaidie kuzigawa. Inua juu wazazi waone picha tulizochora tukiwa kule tunajifunza. Mbuzi tulimchora, kondoo tulimchora, lakini pia tuliweza kuchora sehemu za miili yetu. Utaona tumechora mdomo, utaona tumechora ulimi, ulimi kama unavyoonekana. Mtoto huyu alichora mkono, macho, inua mzazi aone. Huyu alichora sikio, inua, inua lionekane juu, sio uangalie ule si ulishachora. Ehe, kama mnavyoona ndio shughuli zetu tulizokuwa tunafanya. Mnasemaje wazazi wetu? Basi hiyo ndio shughuli tulikuwa tukifanya sisi kwa wiki nzima, kujua kondoo na mbuzi, lakini tukachora mpaka kwa picha. Kumjua njiwa tukachora, lakini kujua viungo vya miili yetu basi tukachora. Kama ni mdomo tuliuchora, kama ni pua tuliichora. Basi tulifurahia hii pua chora. Basi tunashukuru kwa kuitazama programu yetu na kutusikiliza. Mungu awabariki. Huo ndio mwisho wa programu yetu ya 0 hadi 3. Tuna shughuli nyingi. Unaona tulivyoingia ilikuwa tuvionyeshe, lakini basi tumesahau. Yaani tumeacha kule, tumetangulia sisi. Lakini basi tukavifuata na mkaendelea kutusubiria. Mungu awabariki.
Tunafuata darasa lingine ambalo Mungu pamoja nasi bustanini, 4 hadi 6.
Makambi ya watoto 2025.
Uumbaji
Uumbaji
wa Mungu. Mungu aliumba kwa siku sita. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Siku ya pili Mungu aliumba anga. Siku ya tatu Mungu aliumba bahari. Siku ya nne Mungu aliumba jua, mwezi na nyota. Siku ya tano Mungu aliumba samaki na ndege. Siku ya sita Mungu aliumba wanyama na mwanadamu. Siku ya saba Mungu alipumzika, akastarehe, akaitakasa.
Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Siku ya pili Mungu aliumba anga. Siku ya tatu Mungu aliumba bahari na mimea. Siku ya nne aliumba jua, mwezi na nyota. Siku ya tano aliumba ndege na samaki. Siku ya sita aliumba wanyama na binadamu. Alipowaumba Adamu na Hawa na kuwatupa pamoja bustanini, wakaisikia sauti ya Mungu ikitembea bustanini. Mungu aliwapenda na ndivyo anavyotupenda hata sasa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kichwa cha somo: Mungu pamoja nasi baada ya anguko. Fungu la kukariri. Hata baada ya mwanadamu anguko bustanini, Mungu alichukua hatua ya kuanzisha mpango wa wokovu amwokoe mwanadamu. Naye nasi kwa pamoja naye, Yeremia 31 mstari wa 3. Nami nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuita kwa fadhili. Hapa tunaona ubaya wa dhambi na wema wa Mungu. Mungu anatupenda sana na anajishughulisha na mambo yetu.
Sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya pili, sadaka ya nafaka, sadaka ya tatu, sadaka ya amani, sadaka ya nne, sadaka ya dhambi, sadaka ya tano, sadaka ya hatia.
Nitaelezea kuhusu sadaka ya kuteketezwa, kumtolea Mungu kila kitu. Fungu kuu linapatikana katika Marko 12 mstari wa 30, naye inasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Tunatakiwa tumtolee Mungu kila kitu kwa sababu yeye alitupenda wakati tulipoanguka na hata sasa bado anaendelea kutupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea sadaka ya dhambi. Sadaka ya dhambi. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata akatuondolea dhambi zetu.
Tutapaa kama tai kwenda juu juu mbinguni, milango ya mbinguni itafunguka. Historia ya ajabu, tutapaa kama tai kwenda juu juu mbinguni, milango ya mbinguni itafunguka. Historia ya ajabu, tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani. Ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Machozi yatafutwa, vilio vitakoma, dunia imepita, mambo ni mapya, historia ya ajabu. Machozi yatafutwa, vilio vitakoma, dunia imepita, mambo ni mapya, historia ya ajabu. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
1, chaguzi. 2, mazoezi. 3, vimiminika. 4, mazingira. 5, imani kwa Mungu. 6, kupumzika. 7, hewa safi. 8, kiasi. 9, uadilifu. 10, mtazamo chanya. 11, lishe bora. 12, mahusiano bora kwa jamii.
Asifiwe. Ninaelezea ua wa nje. Ua wa nje. Ninaelezea hema takatifu. Hema takatifu ni sehemu ambayo watu walikutana na Mungu wao. Watu huenda kwa ajili ya sadaka na makosa yao. Muundo wa hema takatifu. Muundo wa hema takatifu. Muundo wa hema takatifu una vitu vifuatavyo: ua wa nje, patakatifu na patakatifu zaidi. Ua wa nje umeundwa na vitu viwili, ambapo sadaka ya kuteketeza ambao ndio hapa, madhabahu ya kuteketeza. Hapa ndipo makuhani wanapotolea sadaka. Birika la maji safi. Ili birika watu wanapotoa sadaka, watu hutoa sadaka na mwishowe wakishamaliza kutoa sadaka huenda kwa ajili ya kunawa maji, ambao ndo makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Semeni amina ili milango ya mbinguni ifunguke. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Patakatifu. Chumba hiko kilikuwa kina vitu vitatu ambavyo ni kinara cha taa saba. Kinara hicho kilikuwa kinamulika katika chumba cha patakatifu. Madhabahu ya uvumba. Madhabahu ya uvumba walikuwa wanachanganya aina nne za viungo na kuchoma, na moshi wake ulikuwa unapanda kwenda juu, na humaanisha maombi ya watakatifu yamekubaliwa. Meza ya mikate ya onyesho. Meza ya mikate ya onyesho kulikuwa kuna mikate 12 ambayo ilikuwa inamaanisha kabila 12 za Israel, na mikate ilikuwa inamaanisha mwili wa Yesu, na divai ilikuwa inamaanisha damu ya Yesu. Walikuwa wanaingia makuhani 4 au 6 kwa ajili ya kuendelea na maombi ya kila siku. Amina.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Patakatifu zaidi, patakatifu pa patakatifu. Hapa palikuwa na kitu kimoja ambacho ni sanduku la agano. Sanduku la agano lilikuwa na vipande viwili vya mawe vilivyoandikwa amri 10 za Mungu. Na pia kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipua ambayo ilikuwa inamaanisha mamlaka. Na pia kulikuwa na chakula cha mbinguni, mana. Kafuniko cha sanduku la agano kiliitwa kiti cha enzi, ambacho kilikuwa kimefunikwa na makerubi, ambacho kilikuwa kimefunikwa na mbawa mbili za makerubi ambao walikuwa wameinamisha nyuso zao na wakipiga magoti. Hapa ndipo uwepo wa Mungu upo. Hivyo Mungu alikuwa na watu wake, alikuwa pamoja na watu wake wakati ule, hata ndivyo alivyo nasi hata hivi leo. Kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka tarehe 10 mwezi wa 7 akiwa amefungwa kamba na kengele.
Amefungwa kamba na kengele, na kifuani alikuwa amevaa naivera ambayo ilikuwa inamaanisha makabila 12 ya Israeli. Kwani mkuu alikuwa anaingia, alikuwa anafungwa kamba hiyo ili kama sadaka haikuwa kamili au kuhani alikuwa na dhambi, basi angekufa. Kwa hiyo humvuta na hakuna yeyote aliyeruhusiwa kuingia patakatifu. Kwa sasa hatufanyi tena hizo sadaka kwa sababu yote alikuwa anamwakilisha mkombozi wa mwanadamu. Kwa sababu yote alikuwa yanawakilisha mkombozi wa mwanadamu. Ulimwengu dhidi ya dhambi. Yesu Kristo alikuja, Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya hayo yote. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya hayo yote. Kwa hiyo hivyo tukitenda dhambi tunaziungama kwa Yesu Kristo, nasi tunasamehewa kupitia Yesu Kristo. Amina.
Mafundisho waliofunzwa yatawafundisha katika maisha yao, ni faida yao na watoto wao na safari yao ya kwenda mbinguni. Haleluya. Hivyo tunawashukuru sana kwa kuwa na uvumilivu wa ili watoto wenu waridhike. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amina.
Mungu awabariki sana. Hatuna mengi ya kusema bali tunawashukuru sana.
Amen.
Asanteni.
Amina.
Amina.
Musa akamwambia Farao, tunataka kuona